Tegemea Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuonyesha katika bajeti yake ya mwaka huu ni namna gani wamejipanga kwenda kulitekeleza hilo ili kuleta matokeo ya haraka kwa wananchi. Mpaka sasa ni idadi ndogo sana ya wananchi wanaomiliki ardhi kisheria. Asilimia kubwa sana wanamiliki bado kiasili au bila utaratibu. Mtu anafika mahali ananunua kipande cha ardhi, anajenga nyumba ya thamani sana juu yake, lakini ownership, umiliki wa ile ardhi ya chini hana. Matokeo yake akitokea mtu yeyote yule mjanja ana uwezo wa kupima ile ardhi na kujimilikisha, huku akimwacha mwananchi mwenye mali au aliyewekeza juu ya ardhi hiyo akipata shida ya kutafuta haki. Kwa hiyo hilo tunalitegemea na ni maelekezo mahususi ya chama. Namba 2, uthaminishaji na fidia. Chama kinaielekeza serikali kuhakikisha inawalipa fidia stahiki na kwa wakati wananchi waliotwaliwa maeneo yao kwa shughuli za umma. Hivyo chama kinaelekeza uimarishwaji wa mfuko wa fidia pia ndani ya serikali. Tukitengeneza mazingira ya kuwa na mfuko imara wa fidia, maana yake tutakuwa na uhakika wa kuwa tunalipa maeneo fidia kwa wale watu ambao maeneo yao tunayatwaa kisheria na wale wenye haki ya kulipwa fidia hiyo kwa wakati. Lakini pia viongozi wote wa serikali kuanzia ngazi ya mitaa au vijiji mpaka wizara wahakikishe wanatatua au wanaandaa na kutenga siku mahususi za kutatua migogoro ya ardhi kwa haraka na kwa wakati. Mathalan, chama kinaielekeza kumaliza haraka migogoro ya ardhi kwa maana ya serikali kumaliza haraka migogoro ya ardhi katika wilaya za Kondoa, Ngorongoro, Kiteto, Kongwa, Morogoro, Kinondoni na pembezoni mwa hifadhi mbalimbali ambayo imekuwepo kwa muda mrefu na imekuwa ikiwasumbua sana wananchi.